Kwamba wapi tunakwenda kutupa uchafu. Awi sasa ili tufanye vizuri usafi, lazima tuvae vikinga viuatilifu, sawa eh? Tuvae gloves.
Kwanza tuwashukuru sana kwa namna ambavyo tumeshirikiana, tumefanya usafi katika soko la Kagera. Hatua inayofuata sasa, kwa umoja wetu hivi tunaelekea kwa mabalozi wetu kwa mbio za taratibu sana, kwa sababu pia wako wazee, au kwa mwendo wa pole sana, lakini kwa mistari, ili tuwe tukapandishe bendera kwa mabalozi wetu wa CCM katika kata ya Kagera. Tukimaliza kupandisha, tutarudi hapo palipo na vyombo vya muziki. Tukimaliza kupandisha bendera, tutarudi hapo palipo na vyombo vya muziki. Tutafanya mkutano wetu leo.
Ndugu zangu, mimi ninaitwa Walidi Kilatungo Walidi, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Kagera, lakini pia ni mjumbe wa baraza la Umoja wa Vijana wilaya ya Kigoma mjini. Itoshe kwa haya niliyozungumza, niseme tu mkutano huu wa hadhara nimeufungua rasmi.
Kagera oye! Miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi iendelee.
Naomba nimlete kwenu Mheshimiwa diwani wa kata ya Kagera, kaka yetu Gregory Kiberezo, ili uweze kuzungumza na sisi.
Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona wanasimama wenyeviti wa mitaa yote minne ya kata ya Kagera ambao walipata ushindi mkubwa wa kishindo. Niombe tuwashangilie sana wananchi hao wa kata ya Kagera kwa namna ambavyo walitusikiliza, tuliwaomba na wakatukubalia kutupa wenyeviti wa mitaa. Tuko tunajenga maabara, tunajenga maternity, tunajenga na jengo kubwa la dawa. Dawa zote katika manispaa ya Kigoma Ujiji zitakuwa zinatunzwa huku Kagera. Kagera oye!
Nimwombe tu mwenyekiti wangu wa umoja wa vijana wa kata aje aendelee.
Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tuliamua kufanya shughuli ambazo tumezifanya sote kwa pamoja. Kwanza tulianza kufanya usafi katika soko letu la Kagera, lakini baadaye tumeshirikiana kwa pamoja kupandisha bendera kwa mabalozi wetu, ikiwa ni kuthamini na kuheshimu mchango mkubwa wa mabalozi wetu kwenye shughuli za Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya kupandisha bendera, sasa tumekutana tukapokea nasaha ambayo kwa kweli tumepata maneno mazuri kutoka kwa katibu wetu mwenezi wa wilaya ambaye ametupa salamu za Chama cha Mapinduzi. Lakini baadaye mheshimiwa diwani na viongozi wenzake wa kuchaguliwa, wao wametueleza kazi nzuri ambazo zimefanywa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa diwani ametueleza kwamba hatusherehekei kuzaliwa peke yake, tunasherehekea pia mafanikio makubwa ambayo wananchi wa Kigoma mjini tumeyapata kutokana na uzao wa Chama cha Mapinduzi. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasherehekea kifua mbele tukiwa tunaona kwamba tayari Kigoma tunavyo vyuo vikuu, tunacho chuo kikuu cha uhasibu kimejengwa Simbo, lakini kinajengwa chuo kikuu kishiriki cha Muhimbili hapa kwetu Ujiji. Piga makofi kwa CCM. Tukiwa tunasherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tunasherehekea tukiwa tunaona mtandao mkubwa wa barabara mbili mbili zimejengwa katika mji wetu wa Kigoma. Tukiwa tunasherehekea miaka hiyo 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tunasherehekea kifua mbele tukiwa tunawaona vijana wetu wadogo zetu wakiwa wanasoma katika shule ambazo zina madarasa yenye vioo. Piga makofi kwa CCM. Ndugu zangu, uzao wa Chama cha Mapinduzi haukuja kwa bahati mbaya, na mimi nataka leo niseme huu ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kuwaletea maendeleo watu wa Tanzania. Sasa ndugu zangu na vijana wenzangu, nataka niseme sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini Tunawapongeza na kuwashukuru viongozi wetu na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa namna ambavyo kwa umoja wao na pamoja waliamua kwa pamoja wakasema kwamba mgombea wa urais kwa kupitia Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini baadaye wakasema kwa kazi nzuri inayofanywa ya kupeleka uchumi wa buluu Zanzibar, Daktari Hussein Ali Mwinyi ataendelea kuwa rais, kugombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kigoma mjini tunataka tuwaambieni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, hamkukosea. Na hiyo ndiyo iliyokuwa kiu yetu sisi vijana wa Kigoma mjini. Tunawashukuruni sana kwa machaguo hayo muhimu ambayo mliyafanya. Na nataka niwaambieni sisi vijana wa Kigoma mjini tunasema hiyo show tuachieni sisi wenyewe. Kura za Daktari Samia tutazitafuta uvungu kwa uvungu, kitanda kwa kitanda, chumba kwa chumba, godoro kwa godoro, shuka kwa shuka, mpaka tuhakikishe kazi inaendelea. CCM oye! Mheshimiwa diwani amesema hapa, ameeleza mbunge wetu wa jimbo la Kigoma mjini kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye jimbo letu. Sisi tunataka tuwaambieni kwa kazi zenu ambazo mmezifanya za kuwaletea maendeleo wananchi wa Kigoma mjini na wananchi wa kata ya Kagera, sisi vijana tunawashukuruni, na kama Chama cha Mapinduzi kitawarudisha, tunawahakikishieni kura zenu tutazitafuta sisi wenyewe vijana, na tutahakikisha mnarudi kwa heshima ambayo mnastahili, na tunawarudisha kwa heshima ambayo inafanana na kazi kubwa ambayo mliifanya kuwaletea maendeleo wananchi wa Kagera. CCM oye! CCM safi! Mwenezi hapa anasema umoja wa vijana mmeamua, na nataka nikwambie vijana tumeamua kweli kweli. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, mkiona vyaelea mjue vimeundwa. Mkiona vyaelea mjue vimeundwa. Vitu havijiviji vinaletwa na Chama cha Mapinduzi. Au madiwani wanaopiga kazi wanaletwa na Chama cha Mapinduzi. Huyo mbunge anayepiga kazi kaletwa na Chama cha Mapinduzi. Na Daktari Samia tunayemuona tunasema tunatamba naye ameletwa na nizao la Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Lakini ndugu zangu, naomba nitoe shukrani za dhati kwa niaba ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kigoma mjini, kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya vijana wa kata ya Kagera na jumuiya zote ambao mmeshiriki kuhakikisha tunafanya maandalizi ya pamoja na kuhakikisha shughuli yetu hii ya leo inafana na inafanyika kwa kiwango hichi ambacho watu wanakiona. Lakini Mheshimiwa Diwani, sisi umoja wa simama, sisi vijana wa wilaya Kigoma mjini tunaheshimu na kutambua mchango mkubwa ambao unautoa, sio tu wa kuleta maendeleo, mchango wako ndani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kagera, mimi mwenyekiti wa vijana wa wilaya Kigoma mjini na wenzangu tunauona. Kwani ndugu zangu, kama mlikuwa hamjui, zile bendera ambazo tumezipandisha kwa mabalozi wakati tunakaa kwenye vikao vya maandalizi, na mwenyekiti huyu hapa ni shahidi, Mheshimiwa diwani alituambia, mimi nilikuwa napigiwa tu simu, Mheshimiwa diwani alisema bendera zote mimi nitaleta, na bendera hizo zimenunuliwa na Mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani, tunakushukuru sana kwa mchango mkubwa ambao unautoa kwa Chama cha Mapinduzi. Ni vile tu utaratibu wa chama chetu tunapaswa kuufuata, lakini mimi nataka niseme kama wapo madiwani ambao wanafanya kazi kubwa na ni watiifu kwa Chama cha Mapinduzi, basi Mheshimiwa Gregory Kiberezo ni miongoni mwao. Mheshimiwa diwani, hongera sana kwa utiifu Na kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya kwa watu wa kata ya Kagera. Lakini ndugu zangu, naomba niwaombeni, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi leo tumekusanyika, tunaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tukiwa timamu wa afya. Lakini ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa, yapo mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu ambayo kimsingi sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaogopa kwamba kama haya matendo yataendelea kwenye jamii yetu, tunapokuja kusherehekea miaka 68 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, vijana tutakaokuwa nao watakuwa ni vijana wa aina gani? Tunaogopa sana. Na hii ni kwa sababu wapo vijana wapuuzi, wapo watu wazima wapuuzi, wapo watu wajinga ambao wao umri wa kuoa wamefikia, lakini kuoa hawataki. Wao wanaenda kubaka watoto, lakini pia wanaenda kuwalawiti watoto wa kiume. Ndugu zangu, haya mambo hayafai kwenye jamii yetu, na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunayakemea matendo haya kwa nguvu, na nataka nitoe tamko la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini. Yeyote yule ambaye tutamkamata, yani kabla haujaenda polisi, kabla haujaenda popote, sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaanza na wewe na tunakula na wewe sahani moja.
You are listening to.
Nilete zawadi hiyo nimkabidhi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata aweze kumkabidhi kijana kwa niaba ya vijana, lakini nipende zawadi hiyo ikimpendeza waitumie na vijana wote wa kata ya Kagera. CCM oye! Kwa hiyo naomba nikaitoe zawadi nimletee mwenyekiti aweze kukabidhi kwa kijana huyu. Asante.